Hello guys, jambo jambo jambo. Ni mimi tena Classmates Online. Leo tutakwenda kusoma subject. What is the subject? Well, I'm gonna tell you. Subject ni mimi, wewe, yule, kile, wale, sisi, wewe. Yeah, subject nikisema I, I ndo mimi. You ndo wewe. They, they wale. We sisi, it kile, she ni mwanamke, she ni mwanamke, he ni mwanaume. So lakini zinatumiwa tofauti hapo kuko subjects, plural subjects na kuko single subject. Single subject ndo I, you, he, she, it. Plural ndo they, we, you. You kwa kina badilika you, kuko you ya single. Naweza kusema kwa mfano kwa wewe mwenyewe, naweza kusema you gonna do this, you gonna do this, unakwenda kufanya hivi, you gonna do this. Au unaweza kusema you gonna do this kama mko wawili, kama naweza kusema kama mko wawili tuko naongea, naweza kusema you gonna do this, na maanisha tu nyie wote wawili mtakwenda kufanya hivi, maana sijaongeza ingine neno kwa nasema you, mtaelewa tu huyu hapa sema sisi. Kwa hiyo kuna waga you ya single na you ya plural. Kingine kitu kuko they, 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 they nayo ina stand ku wale, they wale. They inaweza kutumia ku vitu, ku watu, ina sounds good. So lakini we ni sisi, they ni wale. Hiyo ndo plural ambayo tunatumikisha. So tutakwenda kupata example for the next video. Just make sure you follow, subscribe, like na comment. I really appreciate it if you do that. Yeah, hiyo ndio yote ya kwa leo. Nashukuru sana kwa kuwatch. Tuendelee kusupport channel ili tufike mbele zaidi, ili tuone mambo mengi. Yeah, see ya, bye bye. Nawapenda nyote.